Mpango mikakati kabisa. Ulikuwa unaona kifootball wakitoka nyuma wanaenda kushambulia, lakini unajua wanavyotoka wanatoka vipi, wanatoka vizuri, ila ile kufika nafasi ya mbele ndio pale kulikuwa na mapungufu. Lakini unaweza kuangalia ukajua kusema kwamba ni udogo wao, ni uchanga wao, ulikuwa wanashindwa kwamba tukifika kule mbele tunafanya nini. Lakini kuzuia ilikuwa wanazuia vizuri na walikuwa hawana pressure, walikuwa wanacheza vizuri. Kwa maana hiyo, na upande mwingine niwasifie wachezaji wangu wamepambana, wamepata matokeo. Lakini katika upande mwingine kila engo mimi nitagusa. Na wachezaji wajiangalie. Umeelewa? Wajiangalie, haya ni mashindano. Mashindano hayana mkubwa wala mdogo. Na anavyokuja mechi ya mashindano haina yoyote. Na Yanga Afrika kaingia katika hayo mashindano, haitakiwi kufanya masiara. Ukiangalia uwezo wa wachezaji wa ile timu kwa mmoja mmoja, na ukiangalia uchezaji wa timu ya Yanga kwa mmoja mmoja, unaweza kuona mbingu na ardhi. Na afu ukiangalia wachezaji wanaolipwa mishahara mikubwa wa Yanga Africans, umeelewa? Ifike wakati wachezaji wapambane, wajitambue inapokuja mechi. Ni hatua ya mtoano. Hii ni hatua, hii ni message send kwa watu wote, iwe benchi la ufundi, kwa wachezaji na viongozi na wanachama na mashabiki. Tusifike wakati tukapanga kikosi tu kwa maneno. Umeelewa? Tafasiri yake tutapanga kikosi kwa maneno, lakini hakuna mechi ya kuichukulia udogo kwamba hata hii naye tufanye hivi, haiwezekani. Kila mechi dua na sala inafanyaje? Inahitajika. Ukiangalia katika rekodi, Simba wamekutolewa mara mbili na Mashujaa, wamekutolewa na Mashujaa. Sawa? Pale kwa Mkapa anafungwa goli 2-1, golikipa Dida. Sawa? Wa moto kweli kweli. Alafu amefungwa kwa mtolewa kwa nani Chamazi. Nani Mkuda anakosa penalti. Sawa? Na watoto wadogo hawa hawa. Lakini Simba hiyo iliyotolewa haikuwepo kwa mbovu. Sawa, lakini hii mentality kuingia kwa wanachama na wachezaji kwamba ni timu ndogo ya kawaida tutamfunga wakati wowote. Mpira hauko hivyo. Wale wamejiandaa na walijiandaa kweli kweli. Yaani wale walijiandaa asilimia 292 kwenye benchi lao la ufundi na kwenye kamati zao za ufundi. Ile mechi ukiiangalia, yani ina maana ile mechi ukiiangalia kwa jicho lingine unajua kabisa hii kamati ya ufundi imefanya kazi,
Ndio. Nijitahidi.
imejitahidi. Yani unajua kabisa, ukiangalia upande wa Yanga unajua kabisa kamati ya ufundi hapa leo imeachia hii mechi, imeacha. Sijui unanielewa vizuri hapo.
Yes.
Sasa hii tafasiri inagonga sehemu zote, kila sehemu, kila engo, kila mmoja chakalike kwenye nyakati zake, kwa sababu ukicheka na nyani utavuna mabua shambani. Maana yake wale ingekuwa wamepata lile goli au ile shambulizi waliojaribu lile moja, mimi nakwambia wallahi tungetoka pale watu tunatukanana matusi ya nguoni.
Ndio.
Tungetoka tunatokana na matusi ya nguoni na tungechanganikiwa katika akili, kwa sababu sio kwamba kufungwa, hatujawahi kufungwa. Hakikufungwa na mtoto mdogo sio mzania kwenye mpira, yani unachanganyikiwa network.
Ndio.
Bora kufunge mtu aliyokuwa kwenye ligi, unajua wale ni watu kweli kweli. Lakini all in all tumepata matokeo, tumepata goli moja, lakini ninawaambia wanachama wa Yanga waache mambo ya kudharau mechi. Waache mambo wanachama wa Yanga wa kudharau mechi. Waache mambo wachezaji kudharau mechi, kuona kwamba hii mechi tutafunga wakati wote. Unajua kuna vitu lazima uvifanye tofauti.
Ndio.
Kuna vitu ukiwa na wewe ni mchezaji lazima uvifanye tofauti. Hivi Pacome anacheza na wale wachezaji, kwa ajili gani asifanye tofauti? Max anacheza na wale wachezaji, kwa ajili gani asifanye tofauti? Sawa? Yaani kuna wachezaji wengi tu mimi sitaki kuwataja. Kwa ajili gani uko Yanga Afrika? Ukiwa Yanga Afrika tayari, yani wewe kila mechi kwako wewe ni finali. Sijui naeleweka vizuri.
Kuingiza mabua kwenye pichi tu.
Kwenye pichi tu. Kila kitu kiende katika misingi hiyo ya kwenye kila jambo liende kwenye pichi, lifanyike jambo ambalo la kitu kusema kwamba wewe ni mchezaji ufanye nini. Sijui naeleweka vizuri. Wewe mchezaji mkubwa lazima uonyeshe tofauti.
We Yanga inakulipa mshahara mkubwa, lazima uonyeshe tofauti, uonyeshe mentality, uonyeshe football, uonyeshe upambanaji, uonyeshe usirelax. Tungetolewa pale. Tunalaumu nani? Tunalaumu kocha, tunalaumu viongozi, tunalaumu wachezaji. Kuna jambo moja la msingi. Wana Yanga tulitoe jambo moja la msingi sana katika kichwa chetu. Yanga ni kubwa kuliko mchezaji. Hii mimi nataka niwaambie wana Yanga. Yanga ni kubwa kuliko mchezaji wowote. Hatuna yani Yanga ni kubwa kuliko mchezaji wowote. Na wamepita wachezaji Yanga Afrika wakubwa kuliko mchezaji wowote waliokuwepo sasa hivi. Na wamepita wachezaji wamefanya makubwa kuliko wachezaji wowote waliokuwepo sasa hivi. Sijui naelewa vizuri. Alafu tuondoe mentality ambayo kusema mchezaji huyu anaipenda sana Yanga. Hakuna mchezaji wowote anayependa Yanga pasipo kupenda kazi yake. Mchezaji anaanza kupenda kazi yake, sio kuipenda klabu. Kama anaipenda mchezaji klabu, si ndio? Unasema anaipenda kweli Yanga. Atuachie mwezi mmoja tusilipe mshahara. Atuachie mchezaji mwezi mmoja tusimlipe mshahara kama kweli anaipenda.
Kwa mshahara wangu
Aseme ninaipenda hii klabu. Sitaki posho. Haujawahi kuona wachezaji wanagoma kwa ajili ya posho?
wanagoma.
Haujawahi kuona wachezaji wanagoma kwa ajili ya ahadi fulani walioahidiwa hawajapewa? Sasa hii mentality hii naona wachezaji watu wengi wa Yanga ambao akili zao zinakuwa kama bogas, finyu. Ukilaumu mchezaji ambayo kipenzi cha wanayanga, basi wao wanakujia juu. Kwa sababu gani unamlaumu huyo? Hapana, huyu ni mchezaji, lazima alaumiwe. Yaani leo ntukane Sure Boy akikosea Pacome unsifie. Inawezekana?
Inawezekana.
Yaani akikosea Kibwana wewe matusi ya nguoni. Akikosea Maxi wewe usifie tu, ucheke tu. Inawezekana? Hao wote ni wachezaji wetu, wanalipwa mshahara. Leo yule dogo kakosa mechi na Mtibwa. Jina kidogo nimesahau, namuita nani sijui yule. Alio kakosa goli mechi na Mtibwa yule bwana. Jina likija kidogo ndo nalikumbuka. Umeelewa wewe Mwanengo sijui. Umeelewa vizuri? Lakini mechi na Mtibwa kasababisha yeye goli kufunga, goli la kufunga Pacome anafunga goli, kalisababisha yeye goli. Kapambana jitihada zake yeye mpaka kaenda kuvana na golikipa, wepesi wake na jitihada zake na kampani yake, katoa Pacome, hakuna golikipa nyavuni, kuko wazi, akasukumiza goli. Kaja kukosa goli nafasi ya mwisho moja, matusi wana Yanga wote tumemtukana, sijui sasa hivi kwamba majeruhi acheze sasa hivi. Sawa, unataka kuniambia mechi hii aliyokosa goli yeye peke yake tu la wazi? Pacome akukosa goli, magoli. Max akukosa magoli. Wachezaji wengi pale hawajakosa magoli. Lakini leo tuna kawaida ya kuwadharau wa Tanzania na kuwatukana matusi wakikosa magoli. Lakini wageni hao wanakosa sana magoli na alafu hao ndio wanalipwa hela nyingi kuliko mchezaji mwingine wote. Hawa ndio wanalipwa hela ndefu na wamekuja katika mchini hapa wafanye vitu tofauti kuliko mzawa, lakini tunawachekea wakikosa nafasi, tunawatukana hao wachezaji wetu wa nyumbani kuona wapumbavu, hawa wageni wako sawa sawa. Hivi nataka nikwambie nafasi ya mbele yote ile ya Yanga imegharimu na wageni, si ndio? Lakini leo anakuja nani Mwanengo anakosa goli, wewe unamtukana mitusi mwama mwama. Anakosa Pacome, wewe untukani. Huu ni ushamba, ni ujinga ambao tuliokuwepo nao. Tuwalaumu wachezaji wetu wanapokosa nafasi. Hiyo tuwalaumu wote. Hakuna mkubwa ndani ya klabu zaidi ya Yanga Afrika ndio kubwa.
Sasa mzee wa Kilinge, hapo hapo hakuna mkubwa katika mchezaji katika klabu ya Young Africans, bali wote wako sawa. Lakini mzee wa Kilinge, tunaangalia sasa Pacome mechi ya juzi amepata majeraha, ameumia, na usoni hivi karibuni mna mechi ambayo mnakutana na Mbeya City kama sijakosea, tarehe 16, hiyo ni NBC. Mzee wa Kilinge, kumkosa Pacome kwenye mechi hiyo unazungumziaje?
Unajua mimi niko tofauti sana. Afu mimi Yanga. Mimi Yanga, Yanga ile, sio Yanga ya pesa.
So Yanga nani?
So Yanga oya oya, so Yanga memfesa, so Yanga oya oya. Wachezaji wajitathmini. Inapokuja dabi wajiangalie, kuna baadhi ya wachezaji wanataka kutuangusha. Dabi ya Zanzibar imekuja, kuna jambo lilitokea. Na hii nayo inakuja, kuna jambo limetokea. Nasema Wenye akili timamu kuna kitu ataelewa.